Leo ni siku ya tarehe 23 mwezi wa 12 2022. Zimebakia takribani siku 7 tuweze kukamilisha mwaka au kufunga mwaka huu wa 2022. Japo mambo mengi yameweza kutokea, lakini ndio hivyo sasa mwaka unakaribia kuisha katika siku 365 na robo, basi zimebakia zile siku 7 ambazo zinaenda kukamilisha zile siku 365 ili tupokee mwaka 2023. Mwaka wa ushindi, mwaka fulani hivi mzuri. Unakuta mwishoni mwa mwaka hivi kila mtu huwaga ana ndoto au ana matarajio ya kufanya mambo mapya, mambo makubwa, mazuri kwa mwaka 2023. Kwa hiyo hata ndugu mtazamaji utakuwa naona utakuwa na wewe pia una mikakati yako ambayo umeipangilia kwa mwaka 2023, ufanye nini, vipi ambavyo kufanikiwa kufanya mwaka 2022. Basi una fursa, na Mungu akitujalia uzima tukauona mwaka 2023 kwa afya njema, basi unaweza pia kukamilisha yale ambayo hukuweza kumalizia 2022 ili uweze kuyakamilisha kwa mwaka 2023, kama tutakuwa basi tumepata neema kutoka kwa Mungu ili tuweze kukamilisha yale ambayo tunasema zaidi ni ndoto lakini na mipango. Basi leo hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Kurasini, leo kama kamvua karasharasha hivi, Mungu na yeye ameona atukumbuke bana, mvua imepiga kidogo, kumekuwa na kuna hali fulani hivi nzuri, joto kidogo limepungua baadhi lakini ya maeneo. Kwa hiyo kuna kaupepo fulani hivi kama kule Arusha. Wanangu wa Arusha wanajua hali ya hewa jinsi kule ilivyo. Kule waga joto si sana kama Dar es Salaam, lakini leo kamvua hali kahewa kamekuwa kazuri. Basi ndugu mtazamaji, it's your girl Dokidori ambaye niko kwenye Gospel Update kukuhabarisha au kukupa kile ambacho kimetokea, lakini pia matukio ambayo yanaendelea kutokea kwenye tasnia yetu ya nyimbo za Injili. Tukianza na story ya mwanadada Angel Benard sasa hivi ambaye anaishi Marekani, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri, lakini kwa sasa ameweza kushare klipu, naweza kusema klipu ambayo kwenye mtandao wake wa Instagram ambayo ni kama intro challenge ya wimbo wake ambao unasema ni Nimepona. Kwa hiyo ametoa klipu, naweza kusema klipu ambayo kwenye mtandao wake wa Instagram ambayo ni kama intro challenge ya wimbo wake ambao unasema ni Nimepona. Kwa hiyo ametoa pale baadhi ya watu ambao wanaweza kushare jinsi ya kuimba. Kwa hiyo mmoja ya mtu ambaye ameweza kushare hiyo klipu ni pasta ambaye amesema akiwa na umri wa miaka 16 ndo aliyeweza kumuingiza kwa mara ya kwanza studio. Nafikiri alikuwa ameona kipaji na anasema alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye yani aliguswa na Mungu kuweza kumuongoza kuanza kurekodi naye, kuanza kabisa rasmi kuanza kazi rasmi kabisa ya kufanya hizi kazi za Injili. Kwa hiyo amemshukuru sana, na Pastor Martha ameweza kushare intro challenge ya Angel Benard ya wimbo Nimepona. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwa Angel Benard ambapo sasa hivi hayuko Tanzania, anaishi nchini Marekani. Mambo ni makubwa, tutegemee mwaka 2023 mambo jinsi yatakavyokuwa yamejipanga.
Oh, oh.
Lakini tukiachana na habari za hapa Tanzania za Injili ambazo zimezidi kupasua vichwa vya habari, basi tuambie kule nchini Kenya ambako KICC wameweza kuandaa tamasha kubwa ambalo linaenda kwa jina Prophetic Crossover Night, ambalo itakuwa ni tamasha kubwa sana, na wameweza kushirikisha waimbaji mbalimbali kutoka nchi za jirani hasa hasa hapa Afrika. Lakini hapa Tanzania wameweza kuwakaribisha kama kina Christina Shusho, mwimbaji ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania kama mnamjua, maana alikuwa ni nguli, lakini pia ni Bado anaendelea kufanya vizuri. Aha. Lakini wameweza pia kukaribisha Essence of Worship Choir. Ehe, ni kwaya kubwa hapa Tanzania inafanya vizuri sana. Kwa hiyo siku ya crossover night pale KICC kitawaka. Ehe, wameweza kumkaribisha Paul Clement, lakini pia Rehema Simfukwe. Kwa hiyo itakuwa ni tamasha moja hivi kubwa la kumaliza mwaka 2022. Hii bado ilikuwa ni Gospel Update ambako nimeweza kukuangazia story kadhaa. Unaweza kutuachia ujumbe mfupi kupitia simu namba 0758753939. Ehe. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pale YouTube, Instagram pamoja na Facebook, Habari Maalum TV ndo tunapatikana. Lakini unaweza pia kudrop your comment, alafu kisha sisi tutadondoka nayo wakati wowote hapa hapa Habari Maalum TV. Na hii ni Gospel Update with your girl Doki Dorin. Unaweza pia kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii Doki Dorin. See you till next time.